Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo niko Mbezi Beach kwenye msiba ambao aliyekuwa baba mzazi wa marehemu Ephraim Kibonde, mzee wetu Samson Job Kibonde amefariki dunia siku ya jana, na leo mazishi yake yatafanyika kwenye makaburi ya Ununio, na hapa ni nyumbani kwake alipokuwa akiishi, ndipo ambapo msiba upo. Misa itafanyika hapa na baadaye kuweza kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Kaa na sisi kuweza kufahamu kila kinachoendelea msibani hapa. Nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi, na nimekutana na mmoja kati ya baba ambaye yuko hapa. Habari yako na pole kwa msiba.
Asante.
Kwanza ningependa kufahamu jina lako na ukaribu wako kwenye familia.
Asante, mimi na Saudini Mwakaje ni mjomba, ni huyu aliyekufa Samson Kibonde ni mjomba wangu. Yaani yeye anafuata kwa mama yangu. Kwa hiyo mimi amekuwa ni mtu wa karibu sana kwangu hapa Dar es Salaam na kwa familia zetu zote kwa ujumla.
Nini sababu ya kifo chake?
Kwa kweli imetokea ghafla sana na bado hazijathibitishwa kidaktari, lakini inaonekana alipata mshtuko kwa sababu shangazi yetu ambaye ni mke wake amekuwa akiumwa na hadi sasa yuko hospitali. Kwa hiyo tunahusianisha na hali hiyo kwamba labda ilimsababishia mshuko wa moyo, kushindwa kukabiliana na hiyo hali. Kwa hiyo hadi sasa hakuna taarifa ya kidaktari, lakini angalau sisi kama familia tunajua hali ambayo alikuwa anapitia katika majuma machache yaliyopita.
Na kabla ya kifo chake, labda kama ulizungumza naye hivi karibuni, alikuwa kwenye hali gani?
Alikuwa kwenye hali nzuri. Mimi nimezungumza naye nafikiri zimepita siku 4. Niliongea naye kwenye simu, niliongea naye kirefu tu. Mimi nikiwa mpwa wake, tulizungumza hali ya shangazi ambaye ni mgonjwa na hakuonyesha dalili kwamba anaumwa kiasi cha kwamba tuogope, lakini tunajua sisi ni wanadamu, inaweza kutokea wakati wowote. Lakini kwa ujumla mazungumzo niliyofanya naye yalikuwa ni ya kawaida, na tu alizungumzia jinsi shangazi mke wake anaendelea vizuri na tunatumaini kwamba atapona kutoka hospitali.
Na marehemu ameacha watoto wangapi?
Yeye kwa sasa ameacha watoto watatu ambao ni mabinti wote. Alikuwa na watoto wanne. Mmoja kama ulivyotaja aliitwa Ephraim Kibonde ambaye alikufa tayari. Kwa sasa hivi wako mabinti watatu.
Na enzi za uhai wake mzee Kibonde, hapa ndipo alikuwa anaishi au kuna sehemu?
Yeye ana historia ndefu Dar es Salaam. Nafikiri alihamia miaka 1960 huko. Kwa hiyo alianza kuishi Upanga na wengi sana walimfahamu mzee Kibonde akiwa Upanga, lakini alikuwa na eneo huko Mbezi Beach muda mrefu. Lakini baada ya kustafu kazi, kwa sababu alikuwa anafanya kazi mamlaka ya bandari, baada ya kustafu kazi ndio akahamia katika mji wake huu kutoka Upanga.
Na marehemu ameacha wajukuu wangapi?
Hadi sasa wajukuu ni 6 ambao amewaacha, ambao ndio tupo nao kwenye msiba huu.
Na napenda kufahamu ratiba sasa yenyewe ya mazishi ikoje?
Ratiba ndo kama hivi. Siku ya leo kwa sasa kama unavyoona, waliokuja kuomboleza na sisi wanapata chakula kwa ajili ya baadaye ibada itafanyika. Kutakuwa na hotuba fupi kwa ajili ya kufariji sisi ambao tumefiwa na wote ambao tumefika hapa. Alafu mida ya saa 9 hivi na kitu tutaelekea makaburi ya Kwakondo kule Ununio. Tunatarajia kuanzia saa 9 hadi saa 10 programu ya mazishi itafanyika na hapo ndio tutakamilisha hilo zoezi.
Kwa majina naitwa Ephraim Kibonde, wengi wakinifahamu kama Ephraim Kibonde Junior. Ndiye mtoto wa kwanza wa marehemu Ephraim Samson Kibonde aliyekuwa mtangazaji wa Clouds. Na pia ni mjukuu wa mzee wetu mzee Samson Kibonde.
Kifo cha mzee Samson kwa upande wako kimekugusa kwa namna gani? Alikuwa ni babu wa namna gani?
Babu alikuwa rafiki. Alikuwa ni rafiki, alikuwa ni mtu wa cheshi. Alikuwa ni mtu wa story sana. Kwa hiyo kwetu sisi kama wajukuu ni kweli tumepoteza tuseme mtu wa karibu na rafiki yetu ambaye kwa mara nyingi unapokuwa hata ukiona umeboeka kidogo unataka mtu wa kuongea ongea naye mcheke kidogo, unajua kabisa mzee Kibonde ukienda kukaa naye basi mtakaa siku nzima, mtapiga story, mtacheka, mtafurahi. Kwa hiyo kwetu sisi kweli ni pigo, tumepoteza Mtu ambaye pia alikuwa ni mtu anayetuonyesha na kutuelekeza njia sahihi na namna ya kuishi na watu.
Na kipindi chote ambacho cha uhai wake, labda kipindi hiki cha mwishoni alikuwa akiumwa labda?
Hapana. Hapana, mzee Kibonde hakuwa akiumwa, na hata akiumwa mzee Kibonde yeye alikuwa ni muda wote huko ngangari. Kwa sababu hata mimi mwenyewe alikuwa akinishangaza kwamba hata wakati anapokuwa unamuona kabisa kwamba hali yake haiko sawa, lakini yeye unamuona anaendelea kufanya shughuli zake kama kawaida. Ni kitu ambacho kwa umri wake na ukiangalia na sisi vijana tunavyokaa tunaona kabisa kwamba ni example kubwa kwamba kuna vitu vya kuendekeza na kuna vitu sio vya kuendekeza. Hata kama ni mwili wako, lakini lazima ujue na imaanishi ujibweteke hata kama wewe unajisikia vibaya. Kwa hiyo hivi karibuni hakuwa na hata na dalili yoyote kwamba labda alikuwa na ugonjwa serious au alikuwa anaumwa, ila tu ndio hivyo. Nasema kifo hakina muda na wala hakibishi hodi. Kinakuja siku yoyote saa yoyote.
Nimeongea na mjomba wake, anasema labda kilichosababisha labda ni pressure kwa sababu alikuwa akiuguza mke wake. Ina ukweli kiasi gani kwa upande wako kama mjukuu, kwa vile unafahamu?
Ndio. Pia inawezekana kwamba kweli kutokana na kumuuguza bibi ambaye amekuwa akiumwa muda mrefu ikawa ni kitu kilichopelekea pia naye kupata hiyo pressure. Lakini pia hata pia naweza nikasema pia hata ni changamoto ambayo pia niliiona hata kwa baba yangu pia vile vile baada ya kumpoteza mke wake. Ni kidogo nasema unajua wamekuwa wakiishi na wenzao kama marafiki. Kwa hiyo zile changamoto kidogo zinamfanya anakuwa hana raha. Kwa hiyo pia ndio kumuuguza mke kwa muda mrefu pia inachangia, kwa sababu lazima uwaze kwamba anapona lini. Na je asipopona inakuwaje, mawazo yanakuwa mengi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Neno lako ni lipi kama mjukuu?
Neno langu ni kwamba mimi naweza kusema namshukuru Mungu. Ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwanza kwa muda aliotupa kuweza kuishi naye. Maana hatutakiwi kusema kwamba labda kwa nini ameondoka, kwa nini imekuwa hivi. Hapana, kifo kinakuja saa yoyote kama nilivyosema hapo awali. Kinakuja muda wowote na hakibishi hodi. Kwa hiyo ule muda ambao tumefanikiwa kuishi na mpendwa wetu ni muda ambao tunatakiwa tufurahie na kumshukuru Mungu tulipata hiyo nafasi, kwa sababu tumejifunza mengi katika huo muda, na tunasema kila kitu kina sababu. Pia tumekaa naye muda huo, kuna mengi tumejifunza, tunatakiwa tuyaishi na mengine tuyaige. Kwa hiyo namshukuru Mungu ametupatia babu yetu mpendwa kama huyu, na pia wakati umefika na yeye amekwenda, lakini na sisi pia utafika wakati wetu. Kwa hiyo kila mtu ana muda wake. Cha muhimu ni kubeba yale mema na kuyaenzi na mengine na kuyaiga na kuyaishi.
Pole sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.